Yes, hello, habari zenyu. Hapa niko na ngozi ya nyoka. Hii ni ngozi ya nyoka. Nimeitoa kwa msitu, nyoka ilikuja ikabadilisha ngozi yake. Vile tunajua nyoka ikikua inajitoanga ngozi inakuwa mpya. Ndio hii. Upande wa kichwa kwa sababu ilijitoa ikaingia kwa shimo umebaki. Hii ngozi ya nyoka ina faida yake kwa wale wenye tunasema sura yangu iliharibiwa, nilipakwa kimafi mbaya, hakuna mtu huwa ananikubali, yani sikubaliki, watu wanichukia bure, watu wanaonanga kila saa nimefanya makosa, yani sura imeharibiwa, sura yako imechafuliwa, jina yako imechafuliwa. Dawa ndio hii, tafuta ngozi hii ya nyoka, ichukue hii ngozi, imekauka already, isiage tu. Hata ukifinya hivi na mkono, ukiifanya hivi inakuwa unga, ama unaweza itwanga twanga ibaki ikiwa unga. Hakikisha kila siku unachukua hiyo unga unaiweka kwa maji. Ukishamaliza kuoga unajikamua nayo, yani unajitakaza nayo. Hii unga utainenea, utaweka nadhiri, useme Mwenyezi Mungu, kama vile nyoka inatoanga ngozi yake, inapata ngozi mpya, inapata sura mpya. Leo hii natumia hii ngozi chafu ya nyoka yenye iliikataa yenyewe, na mimi nabadilisha ngozi yangu kwa sababu nakataa ile sura nilikuwa nayo. Nataka kukuwa na ngozi mpya kama nyoka. Alafu unajiosha, unajikamua na hiyo maji. Fanya hivyo kwa siku 7, hautaisikia tena watu wanakuchukia. Bye bye.